بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Daruratu Fahmi alkitabi wassunna bifahmi salaf as-salih الشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tulifikia nukta ya 5 katika nukta alizozungumzia Sheikh hafidhahullah katika hii risala. Qala ba'dhu mumayyizatihim, baadhi ya yale mambo ambayo yawafanya salaf kuwa na ubora kuliko wale waliokuja baada yao. Kuna mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wao tofauti na wale waliokuja baada yao katika huu umma. Qala as-salafu hum khairul ummati. Mwanzo ni muhimu kufahamu kuwa wale wema waliotutangulia salaf ndio wabora katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. وفي الحديث المتفق عليه خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم. Katika hadithi ambayo katika Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wabora katika umma wangu ni hii karne yangu, maana masahaba, thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaokuja baada yao. Na kule kusema thumma alladhina yalunahum ni kuonyesha kuwa hawa wa mwanzo ni wabora kuliko wale watakaokuja baada yao. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, وكل من له لسان صدق من مشهور بعلم أو دين معترف بأن خير هذه الأمة هم الصحابة. Kila anayetajwa kwa uzuri, lisana sidqin, atajwa kwa kheri katika wale walio mashuhuri wanaojulikana kwa ilmu au dini, wote hawa wakiri kuwa wabora katika huu umma ni masahaba. Hakuna mwanawachuoni katika hii dini anayesema kuna mbora baada ya masahaba kuliko masahaba. Hakuna anayesema hivyo, isipokuwa labda upate mtu madhehebu yake ni ya kikorofi kama Mashia, Rafidha na madhehebu yao ya ajabu. Hawa peke yao ndio wanaona kuwa wao wana ubora kuliko masahaba. Wale ndio utawasikia wakiwatusi masahaba. Kadhalika walioathirika na Mashia katika makhurafi, utapata baadhi yao wale wanaosema kuwa babangu ni mbora kuliko sahaba fulani. Hawa wameathirika na manhaji ya Rafidha, Mashia. Au pengine labda pengine tumpe udhuru, ni watu ambao akili zao ni punguani. Inawezekana kuwa hadhari muumita Abu Aglen, ndio mtu Abu Aglen, yani ana akili mbili, mara nyingine yako sawa, mara nyingine haiko sawa. Pia hao wako. Akiwa kama hivi aweza kuzungumza maneno ambayo hayaeleweki, Basi akizungumza maneno haeleweki huyu maadhur, sababu akili yake haiko sawa. Qala as-salafu hum afqahu al-umma, na salaf pia wao ndio waliofahamu zaidi hii dini katika huu umma. Na yote haya anayotaja atataja shahada ya wanaovyuoni wakubwa ambao kwa kweli hata wasingetoa wao shahada wangebakia kuwa salaf ni vile vile katika ubora wao. Lakini hii ni kuonyesha kuwa walio na fadhila ndio wajua kukiri fadhila za wenye fadhila. Yule ambaye mwenyewe ana fadhila hukiri fadhila ya wenye fadhila, lakini ikiwa mtu hana fadhila, basi mtu kama huyo hawezi kukiri fadhila hata akafanyiwa yeye fadhila, hawezi kukiri. قال الشافعي رحمه الله، الإمام الشافعي يسمى: وقد أثنى الله تبارك وتعالى على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في القرآن والتوراة والإنجيل. الإمام الشافعي رحمه الله سمى الله سبحانه وتعالى amewasifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an na katika Taurat na katika Injili, kama ilivyokuja aya katika suratul Fath, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. Hapa wasifiwa katika Qur'an, tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-Taurah. Kisha akasema wa mathaluhum fil Injil. Kwa hivyo Allah aliwasifu masahaba katika Taurat na Injil kabla ya wao kuzaliwa, tayari ashawasifu. Na iliposhuka Qur'an zikaja aya kama hizi pia za kuleta na kutaja fadhila za masahaba. Qala Shafi'i addaw ilayna sunana Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, masahaba wametunukulia sisi na kutufikishia sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Washahadu alwahya yanzilu alayhi, na wao walishuhudia wahyi ukiwa wateremka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'alimu ma arada wa arafu sunnatahu, kwa hivyo wakafahamu alichokikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakazijua sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahum fawqana fi kulli ilmin wajtihadin wa wara'in wa aqlin. Maneno ya watu walio na fadhila, asema na wao wapo juu yetu katika kila ilmu, kila ijtihadi, kila uchamungu, akili, hakuna mfano wao. Wa arauhum ahmadu wa aula bina min ra'yina inda anfusina, na rai zao ni aula kwetu sisi na ni bora kwetu sisi kuliko rai zetu sisi kwa nafsi zetu. Qala walam takhruj an aqawilihim wa in qala ahaduhum ولم يخالفه غيره أخذنا بقوله. قال ولم تخرج عن أقاويلهم، بمعنى rai zetu sisi hazijatoka nje ya maneno nani? Ya masahaba. وإن قال أحدهم ولم يخالفه غيره أخذنا بقوله, na ikiwa mmoja wao atasema kauli kisha hakuna yoyote katika masahaba ampinge katika kauli hiyo, basi sisi tutaichukua kauli yake na kuifuata kauli yake. Itakuwa ni ijmaa ya masahaba, hakuna budi isipokuwa kuchukua kauli yao. Hawa ndio salaf, hawa ndio wema waliotutangulia, namna alivyozungumza al-Imam Shafi'i rahimahullah. وقال ابن القيم رحمه الله: إن أهل السنة والحديث المشتغلين بعلم الرسول صلى الله عليه وسلم وعلم بطانته من أصحابه هم أعلم الناس بهذا الموروث، فتكون أحوالهم في الديانة علما وفهما وعملا واعتقادا لها ثقلها واعتبارها في فهم مراد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. ولهذا كان الأخذ بالفتاوى الصحابية والآثار السلفية أولى من آراء المتأخرين وفتاويهم. Kwa salafia ikuanza kutajwa leo, zamani yatajwa kina Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah na nani. Kuna watu wamezuka, watu wapya, manhaji yao waita salafia, si wapya. Shida yenu hamtaki nyinyi kuulizia, kujua, wafanye inadi tu basi, wafanye inadi. Kuna watu humu hii da'wa ilivyoingia hapa Mombasa walikuwa wapinzani wakubwa, kisha baadaye wakaja wakafahamu kuwa ni haki, nafikiri natarajia hivyo. Sasa si basi ukubali kuwa ni haki ufuate, wala huna upungufu wote kufuata haki. Sema ile ni salafia jadida, na sisi tuna salafia yetu kadima. Akawa waita masalafi salafia jadida, lakini hawana jawabu wakiulizwa hao salafia jadida wao warejelea vitabu gani, mashekhe wao nani, wana kitu gani ambacho ni tofauti na salafia kadima. Waulize, unajua ni jambo gani? Waamrisha watu kutii viongozi. Hii imetungwa na Muhammad bin Saud ili kulinda ufalme wa Al Saud. Na hapa Mombasa ilinda ufalme wa nani? Hapa Mombasa ilinda ufalme wa nani? Hii da'wa hapa Mombasa yalinda ufalme wa nani? Lakini hakadha ahlul batil, ndivyo walivyo, watatafuta jambo lolote na tuhuma yoyote waitupie da'wa ya haki ili watu wasisikilize. Lakini subhanallah, alhamdulillah, yani da'wa yasonga taratibu, lakini ikifika mali ya kita songa tena ya kita. Alhamdulillah, leo da'wa imefika mpaka mwisho wa Kenya huko huko, nenda mashariki, magharibi, wapi, kaskazini, kusini, utapata masalafi humo. Kuna sehemu hata wewe hujafikiria kufika, lakini sauti ya masalafi ishafika huko kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaa wako huko hata wewe huwajue, lakini kumbe wafuatiliza da'wa yaenda vizuri kabisa. Alhamdulillah, bifadlillah subhanahu wa ta'ala. Hebu mshaziona hizi da'wa za kihizbi hizbi ni zitafika wapi? Ikiwa zinsimamia Kisauni hazifiki Mwembe Tayari, ikiwa zinsimamia Mwembe Tayari hazifiki Magongo, ikiwa zimfikia Magongo basi hazifiki Mikindani, hivyo hivyo, yani ziko humo humo tu, humo humo tu. Zitaenea vipi wakati watu hawakuweka ilmu kuwa ni msingi katika da'wa yao? Zitaenea vipi ikiwa ilmu watu hawakuiweka ni msingi katika da'wa? Da'wa kama hiyo itaenea vipi? Da'wa huenea kwa ilmu, kwa watu kusoma na kufundisha. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala sema inna ahla sunnati wal hadith, hakika ahli sunna na ahli hadith, watu wa hadith, almushtaghilina biilmi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ambao wamejishughulisha kutafuta ilmu ya mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ilmi bitanatihi min ashabihi, na ilmu ya wasiri wa mtume sallam, watu wa karibu na mtume sallam ambao nani? Ni masahaba. Hum a'lamu an-nasi bihadha al-mawruth, wao ndio wajuzi zaidi katika watu wote kujua huu urathi alioacha mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatakunu ahwaluhum fi diyanati, kwa hivyo itakuwa hali yao katika dini ilman wa fahman wa amalan wa i'tiqadan, ilmu, ufahamu Amali yao katika kuitendea kazi ilmu na itikadi yao, laha thiqaluha wa i'tibaruha fi fahmi muradi llahi wa rasulihi. Hivi vyote vina uzito wake na vyazingatiwa katika ufahamu wa makusudio ya maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Walihadha kana al-akhdhu bil fatawa as-sahabiyya, kwa sababu hiyo ikawa kule kuchukua fatawa za masahaba, wal athari salafiyya, na athari za wale wema waliotangulia, au la, ni bora zaidi kuchukua hizo, min arai almutaakhirina wa fatawihim, kuliko rai za wale waliokuja baadaye na fatwa zao, wale watangulizwa. Jim, as-salafu a'lamu bilqur'ani alkarim, salafu salih ndio wajuzi zaidi katika kuielewa Qur'ani, katika kuifahamu Qur'ani. Kwa nini asema haya? Qala li'annahu nazala bilisanihim wa hum afsahu al-arabi lisanan, kwa sababu Qur'ani ilishuka kwa lugha yao na wao ndio walikuwa fasaha zaidi katika Waarabu kuzungumza Kiarabu na kukielewa. Walidhalika lam yabtadi'u fi dinihim shay'a, na kwa sababu hiyo hawakuzua chochote katika dini ya Allah. Mtu akikwambia masahaba wanzua, muongo huyo, tena muongo kweli kweli. Masahaba hawajazua chochote. Qala as-Suyuti rahimahullah, As-Suyuti rahimahullah ta'ala sema, qala وقد وجدت السلف قبل الشافعي، أو وقد وجدت السلف قبل الشافعي أشاروا إلى ما أشار إليه من أن سبب الابتداع هو الجهل بلسان العرب. نعم، وقد وجدت السلف، يعني amewapata salaf, amesoma akapata kuwa hao wema waliotangulia kabla Imam Shafi'i wameishiria kwa kile alichokiishiria Imam Shafi'i, min anna sabab al-ibtidaa, kwa sababu ya kuzua katika dini, huwa aljahlu bilisani al-arab, ni kutojua lugha ya Kiarabu. Kutofahamu lugha ya Kiarabu kumepeleka wengi katika watu kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya mfano wake ni kile tulichokizungumzia jana, istawa wakasema istaula. Wanawavyuoni wakubwa wa lugha wote wakasema la, hakuna kitu kama hicho katika lugha ya Kiarabu. Na hii ni kwa sababu Jahm bin Safwan alikuwa ni ajami, hajui lugha ya Kiarabu vizuri, bali akizungumza azungumza Kiarabu cha kuvunjika vunjika. Huyu Jahm bin Safwan mmemsikia As-Samarqandi, huyu alikuwa hajui Kiarabu sawa sawa. Na mara nyingi wale salafu wakiwarudi ahlul bid'ah huwaambia hivyo, innama utitum min qibali al-ujma, kwa sababu ya kutoelewa Kiarabu nyinyi ndio mkapata udhaifu, bid'a zikaingia kwenu nyinyi. Na leo ukiangalia utapata ni hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye azungumza Kiarabu fasih asema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Kuna watu hawajui kuwa kul ni katika alfadhul umum, basi kuna nyingine nzuri pale ndani. Zipi nzuri? Waarabu hawaelewi hivyo, hawakuelewa hivyo Waarabu. Nyinyi ndio leo mnataka kutuelewesha hivyo, lakini Waarabu hawakuelewa hivyo. Kwa bid'a mara nyingi huingia kwa sababu ya kutoelewa Kiarabu, na salafu salih walikifahamu Kiarabu kisawasawa, ndio maana hawakuzua katika dini ya Allah. As-salafu a'lamu bitafsiri al-Qur'an al-Karim, salafu salih ndio wajuzi zaidi kuifahamu Qur'an, li'annahum a'lamu bilughatihi wa ahrasu ala ma'rifati tafsirihi wa hifdhihi wa ta'allumihi, kwa sababu wao walikuwa ni wajuzi zaidi wa lugha ya Qur'an na walikuwa na pupa zaidi katika kuielewa na kuijua tafsiri ya Qur'an na kuihifadhi Kujifunza. Walihadha kana min ahsani turuqi tafsiri alquran ba'da alquran wa ba'da as-sunnah huwa at-tafsir bi aqwali as-sahabati wat-tabi'in. Hiyo tusoma katika usul tafsir, kuwa tafsiri iliyo bora kabisa mwanzo katika rutuba ya kwanza tafsiru alquran bilquran, kisha tafsiru alquran bis-sunnah, kisha tafsiru alquran bi aqwali salaf, wao ndio wanaofuata na aqwali za tabi'in. Qala al-Hakim rahimahullah liya'lama talibu al-ilmi anna tafsir as-sahabi alladhi shahida al-wahya wat-tanzila 'inda ash-shaykhayn hadithun musnad. Ajue talib al-ilm kuwa tafsiri ya masahaba ambao wameshuhudia wahi, washuhudia wahi ukiteremka kwa Mtume sallam, kwa al-Bukhari wa Muslim, nini hiyo? Ni hadithi, ni hadithi musnad, kwa sababu hawawezi kutafsiri wao isipokuwa wamemsikia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma lilkhawariji, tizama Ibn Abbas aliwaambia nini khawarij? Subhanallah, Ibn Abbas alikuwa na hikma sana. Kitu cha kwanza kabisa alichowaambia makhawarij ni hiki. Alipokwenda kujadiliana na khawarij, kitu cha kwanza akawaambia hivi: jitukum min indi ashabi rasulillah walaysa fikum minhum ahadan, nimewajilieni nyinyi kutoka kwa masahaba wa Mtume sallam na sioni hata mmoja katika nyinyi sahaba. Mwelewa? Hakuna sahaba hata mmoja katika khawarij. Wa alaihim nazala alquran, na kwa wao ndio Qur'an imeteremka. Wa hum a'lamu bitawilihi, na wao ndio wanaofahamu zaidi tafsiri ya Qur'ani. Kwa hivyo hakuna kilichowafanya khawarij wapotee isipokuwa walipoacha ufahamu wa nani? Wa masahaba. Mwelewa sijui? Khawarij walivyoacha ufahamu wa masahaba wakapotea. Na leo pia watu wa bid'a hawa ambao hawataki kukubali kuweka hii kaidi ya fahmu salaf ndio wakapotea wengi, mpaka wengine wakajiona wako kwenye sunna, kumbe wamepotea. Na kuwafuata salafu salih si kwa maneno tukisema mimi nitafuata salaf, la, kwa vitendo. Na kile unacholingania ujue walingania nini, na hili haliwezekani mpaka utafute ilmu. Na hapa ndipo penye shida ya wengi katika watu, wajiona yeye basi ashafika, ana rutba ya kuwa yeye ni shekhe sasa, yani arudi tena nyuma aanze kusoma manhaju salaf iko vipi, waweza? Si wengi wanaweza. Kuna wengine wasema tu bana, subhanallah, kabla hii da'wa haijakuja, wale ambao ni mutawadhiin waliokubali hii da'wa wasema kabla hii da'wa haijakuja tulikuwa tukinguruma kweli kweli juu ya mimbar. Ageuka akigeuka kwenye mimbar asema ilivyokuja tukawa wadogo, kumbe ilikuwa tuzungumza upuzi tu, hatujijui, twasema tu. Kumbe kuna mambo hatuyaelewi mengi mengi mengi. Lakini aliyeketi akatawadha, akasoma, akafaidika, akajua, akalingania, akasema si wale watoto wadogo tu wankuja juzi tu, usiseme hivyo, watoto wa juzi tu wale. Haendelea. Haki haina cha juzi wala jana. Haki ikija hata sasa hivi ni wajibu juu yako kuifuata. Wewe sema tu wale wajuzi wale wajana, uone kama itakufaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa ushaijua haki, huna budi isipokuwa ni kuifuata na kuifanyia kazi katika maisha yako. Qala aqwalu ulamai al-umma wa a'immatiha. Hapa atataja aqwal za wanawavyuoni wa umma ridwanullahi ta'ala alayhim, kauli zao zinazofungamana na haya tuliyozungumza. Biidhnillah, haya tutakuja kuyazungumzia katika darasa itakayokuja insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.